Kuna mtu ambaye hajaona kazi za binti yake? Tumeona wote? Sawa. Naomba tutaenda kuangalia kazi za ufumaji.
Ndiyo, ndiyo.
Umefanya mama Velocity. Lord, I thank you. Oh God, oh God, Jesus, I thank you. Umenipa mihuri ya heshima. Oh Baba, tena sio sifuri, nina majina majina.
Aha, aha. Safi sana.
Siku hizi bosi mheshimiwa ametoa kibali, huku ni mambo sawa.
Naona nao wazazi wanajitahidi kweli kweli.
Siandamwi madeni, ameniponya Bwana. Ni Yesu amefanya sasa.
Na mimi ngoja nikaipambanie.
You go open doors. You said go be a boss. Amen. Amen.
Je, asante.
You put your hand over. You go open doors. You said go be a boss. Amen. Amen. Every hustler gets it paid. Where the hustle go come the pay. Amen.
Mpaka ule Sukuya ametudumunya jamani, yaani amesema na mimi ngoja.
You put your hand over. You go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Everything you put your hand over, you go open doors. You self go be a boss.
Jamani, wamesema kama hamkuona tulivyokuwa tuko huku.
Amen. Tenant wey don lose him job. Landlord come dey do like God. One day you go be landlord. Amen.
Ninachojua ni kwamba maisha yanaanza hapa hii leo. Mimi kwa majina yangu naitwa Elfas Laizer, na nisingependa kwanza kupoteza muda mrefu kuongea, na niombe radhi kwa sababu ya mwingiliano wa vikao. Niliwahi kidogo hapa asubuhi, lakini baadaye tukawa na kikao cha serikali ambacho kililazimu kuwepo. Kwa hivyo sikuwa na budi kwamba niweze kuondoka kwa ajili ya kukiwahi kile kikao. Nilikuwa najua tungekaa mpaka jioni, lakini basi nikaomba kwamba niweze kufika kuungana pamoja na ninyi. Kwa hiyo naomba mnisamehe sana kwa kuchelewa, japo niliwahi pia. Na niseme tu Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba kiukweli mmekuwa ni watu wa muhimu sana katika kituo chetu hiki, na sina mashaka na lugha anayotumia ya Kiswahili kwa sababu nafahamu kabisa unatambua na unasikia, lakini bado tunaendelea kushukuru sana kuwa kiungo muhimu kati ya kanisa pamoja pia na kituo chetu na huduma ambayo.